Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunafungua dimba na nini?
Sasa hivi tunafungua dimba na mada inayosema, je, deni la taifa linakuhusu wewe Mtanzania?
Je, deni la taifa linakuhusu Mtanzania unayetazama Minibuzz? Na kama hujawahi kusikia kwamba kuna deni la taifa na linatumikaje, limetoka wapi ili deni, basi kaa chonjo. Mada hii ya kwanza itakuhabarisha juu ya hayo maswala. Mamangu katikati hapo, deni la taifa ni nini?
Deni la taifa ni madeni ambayo tumekopa sisi wa Tanzania,
Mimi sijakopa mama, mimi kwa kweli sinidaiwi kabisa.
nchi yetu.
Aha.
So long wewe ni Mtanzania, kwa hiyo hilo deni la taifa linakuhusu. Kwanza katika manunuzi ya vyakula kwanza vimepanda kutokana na lile deni, kwa sababu mnadunduliza ili mkalipe lile deni, unaona. Pamoja na kudunduliza huku kwingine kuna panda vitu, unaona. Kwa hiyo linanihusu moja kwa moja, linanihusu kwa sababu nalilipa katika kutoa kununua vifaa, nalipa kodi, unaona.
Sasa wewe linakuhusu vipi? Unalipa, unalilipa ulilipi? Linakuhusu vipi?
Katika ile kodi kuna mingine tunatumia, nyingine tunalipa katika mchanganuo.
Mama, usiwadanganye wenzako, maana hela ushike wewe hapo serikali inakuja kunyang'anya.
Hapana, niko right, niko right so long ni Mtanzania na ile ni Tanzania inayodaiwa na mimi ni mzalendo. Kwa vyovyote lazima ninunue chakula au mavazi, linanihusu.
Wewe umesema linakuhusu. Wewe umesema. Kijana hapo kwenye kona, deni la taifa linakuhusu wewe?
Bado sijalitambua kuwa deni lenyewe ni nini.
Aha, kwa hiyo hujui kwamba kuna deni la taifa.
Ndio.
Ni vizuri, ndio uzuri wa kipindi hichi. Tunafika.
Tunapokuwa na mapungufu ya kiuchumi katika nchi yetu, viongozi wetu wana wajibu wa kutafuta mikopo kuweza kuendesha nchi yetu. Sasa pindi inapokuwa deni linakuwa, badala ya kutegemea lipungue, linatuumiza sisi Watanzania.
Huo ndio mwanzo wa mada ya kwanza. Kama ulikuwa ufahamu deni la taifa nini, usio na shaka, ni kitu ambacho wengi sisi tumejifunza katika kufanya research ya mada hii na wengi hatuifahamu. Kwa hiyo tukishushe watu, tukirudi tutazidi kufahamu, je, deni la taifa linakuhusu? Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, kipindi pekee kinachofanywa wakati matairi manne yanazunguka, kipindi pekee ambacho hakina mgeni maalum. Kikipaki kituoni, Watanzania wanapanda, wanatoa hoja zao na taifa linabadilika kupitia nguvu ya sauti zao. Mada ya kwanza tunauliza, je, deni la taifa linakuhusu?
Halinihusu.
Likuhusu, ndio sasa
Nalipaje wakati taifa ndo inakopa na pesa inapeleka taifa? Mimi linanihusu vipi?
tuelezee tu kidogo. Kila Mtanzania ambaye yuko hai bibi, baada ya hii sensa ya juzi anadaiwa shilingi 450,000.
Kwa mwezi, kwa mwaka, kwa kila siku.
Hiyo anadaiwa. Yaani lile deni ambalo tumekuwa tukikopa ukiligawagawa kwa kila Mtanzania ni zaidi ya 450,000. Na hii ni kabla ya kuongezea hii mkataba tuliosaini juzi rais wa China alipokuja, ambapo Rais Kikwete alisaidiwa karibu bilioni 10 na dola bilioni 19 hivi. Kwa hiyo ukichukua ile ukaongezea, inawezekana tunadaiwa mara mbili.
Ngoja, juzi juzi hapa nilisikia tunadaiwa trilioni 21 kama kitu kama hicho.
Hiyo si kuna msaada tuliongezewa. Jumla ya deni la taifa mpaka kabla ya wakati huo ilikuwa trilioni 21. Sasa hivi tulikopa tena kwa China juzi. Kwa hiyo inaweza kuwa imezidi. Kwa hiyo sasa ikiwa wakati deni lilivyokuwa trilioni 21 kabla ya msaada wa China juzi, tulikuwa tunadaiwa kila Mtanzania shilingi 450,000.
Tusidanganyane bwana, Mtanzania analipaje wakati hajakopa?
Kwanza anadaiwaje? Lazima uelewe kwanza, tuelewe anadaiwaje.
Ndio hicho nataka nijue.
Kwa sababu wengine wamesema walifahamu. Serikali ni kama familia. Hivi hebu tueleweshe kidogo. Inakuwa na bajeti yake kila mwaka, kwamba unasikia bajeti ya serikali kiasi fulani kiasi fulani. Kwa hiyo kwa mfano inatumia shilingi bilioni 10 labda. Ingawa ni trillion, lakini tuseme trilioni 10. Lakini katika trilioni 10 mishahara, wafanyakazi wizarani, wanajeshi wetu, polisi, walimu, yote iko katika ile trilioni 10. Lakini wanahitaji matumizi yao ni trilioni 16. Kwa hiyo hii trilioni 6 hii inakopwa, wanakopa kwa benki za biashara za ndani, wanakopa kwa mashirika ya nje, wanakopa kwenye serikali za nchi zingine, wanaomba msaada na kadhalika, wanakopeshwa hizo hela. Na wanakopeshwa kama mkopo mwingine, unakuwa na riba. Na katika kuwa na riba wanapewa muda fulani. Sasa uzuri au ubaya wa mikopo hii ni kwamba hailipwi kama mikopo ya mimi na wewe bibi. Unaweza ukalipa baada ya miaka 10, 20, 25.
Na riba inaongezeka.
Kama ukichelewa of course riba inaongezeka. Kwa sasa ukichukua hili deni, sikilizeni vizuri wa Tanzania, deni la taifa ni hili deni ambalo Tanzania imekuwa ikidaiwa toka uhuru, ambao sasa linazidi kuongezeka kwa sababu hatulilipi na uchumi wetu haukui katika kasi ambayo inaendana na kurudisha ile deni.
Kwa mfano, nikutolee mfano, mimi sifanyi kazi, sina mgahawa, Sina biashara aina yote, ni mama wa nyumbani na mtu maskini. Hilo deni mimi nalilipa vipi?
Sasa kuna njia nyingi, aidha unaweza kulipa kwa kupandishwa kodi, watafute ile balance, aidha unaweza kulipa kwa njia nyingi, na uwezekana hailipwi sasa hivi, inalipa kidogo kidogo.
Kodi sasa hivi za maendeleo zimefutwa, watu hatulipi.
Kuna kodi zingine unalipa unaponunua bidhaa, unaponunua ni zipo njia nyingi, lakini kwa sababu sisi sio wanauchumi, tuongee na Dr. Makundi ambaye ni mwalimu, ni dokta wa masuala ya uchumi, ambaye tukutana naye na kuuliza haya masuala kwenye kipengele cha Zama Ndani. Hebu dokta, tueleze hili deni la taifa likoje, limepatikanaje na tuweza kulicontrol vipi?
Serikali inakopa sehemu zote, inakopa kwa wananchi wake, inakopa kwa makampuni yake, inakopa kwa mabenki yake, inakopa kwa serikali za nje na taasisi nyingine zenye uwezo wa kukopesha huko nje. Kwa hiyo tunaita deni la serikali. Asilimia 73 ya deni la Tanzania ni foreign, linatoka nje. Asilimia 27 ni la hapa nchini. Kwa sababu angalia matumizi ya serikali: kujenga barabara, kujenga mashule, kulipa mishahara yote, kulinda nchi, kulipa polisi. Hivyo vitu ni vingi sana, na mapato ya serikali ya Tanzania au ya Tanganyika yamekuwa ni yale yale. Unakata kodi kwenye mazao tunazalisha ambayo sio makubwa sana. Watanzania wengi kipato chao ni kidogo, kwa hiyo hata kodi yao haiwezi kuwa kubwa. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa inabidi tupate msaada au tukope kutoka nje. Karibu serikali zote zinakopa isipokuwa zile zenye uwezo wa kuzalisha mapato makubwa kuliko matumizi yao. Masuala ya serikali kukopa hayahusishi wananchi moja kwa moja, isipokuwa yanahusisha kwa namna hii kwamba wananchi, serikali inawakilisha wananchi, at least theoretically au kinadharia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo walichaguliwa na wananchi, kwa hiyo wanaenda wanatafuta mapato mbalimbali kutekeleza yale walioambia wananchi, sisi tutawatendea. Kwa namna hiyo unaweza kusema wanahusisha wananchi, lakini hawahusishi wananchi moja kwa moja. Mikopo hii ya serikali ni ya muda mrefu. Wale wanaokopa hawatalipa, watu wanaolipa hawakukopa. Moja ya matatizo nayoona kwenye madeni makubwa ya serikali ni kwamba hakuna mfumo ambao uko wazi wa kuhusisha walipaji kwenye mchakato wa kukopa na usimamizi wa matumizi ya mikopo ya serikali. Wananchi tungeomba wawakilishi wetu wa bunge wajaribu kuisimamia serikali kuwe na mpango maalum wa kuonyesha kwamba mwaka huu tunakopa trilioni 8.7, mwaka kesho tunaiteremsha by 5%. Tunakwenda hivyo, inaonyesha wazi kwamba kwa miaka 10 tutakuwa tumeteremsha kukopa kutoka asilimia 43 ikateremka ikawa mpaka asilimia 15 au kitu kama hiki. Na ukiainisha hivyo lazima iweke kwenye bajeti, uonyeshe kwamba usipokopa hizo fedha utazipata wapi. Ukilazimisha serikali kufanya hivyo, itatafuta namna tofauti ili huu mzigo mpaka utapofikia mahali ambapo deni la taifa sio kubwa kama lilivyo sasa hivi kwa kila Mtanzania.
Tumetoka kuzama ndani, tumemsikia Dr. Makundi akitoa mtazamo wake na kutueleza undani kuhusu masuala ya deni la taifa. Ni kitu ambacho cha kiekonomia, cha kifedha kidogo, na itachukua muda mpaka Mtanzania wa kawaida sisi kuja kuielewa, lakini kipindi chetu jukumu lake ni kumulika kwenye vitu ambavyo saa nyingine hatuvifahamu vizuri ili tuanze kufuatilia. Sasa brother, unadhani wananchi waanze kufuatilia jinsi ambavyo serikali yetu inakopa na wabunge wetu wasimamie zile hela zinavyotoka, kwa sababu saa nyingine hizi hela zinatoka nje, kwa hiyo hazifuatiliwi vizuri.
Umuhimu upo. Umuhimu upo. Sisi umuhimu wetu sisi ni kupiga kelele serikali yetu ipunguze matumizi yasiyo ya lazima, yaliyo yanayosemwa ya kwamba ni ya anasa, na wabunge wetu wana wajibu wa kufunga buti, wailazimishe serikali ipunguze matumizi. Na serikali inapopunguza matumizi, uwezekano wa kulipa deni la serikali la kitaifa ni mkubwa. Lakini wabunge wakiingia bungeni kwa masilahi ya vyama vyao, si sahihi kwa wananchi, wanakuwa watutendei haki.
No.
Kwa mfano, katika madini inabidi labda tubane kule wale wawekezaji watupe kodi badala ya kutoa misamaha ya kodi katika madini au katika ile miradi mikubwa mikubwa, labda kilimo ambayo inatuletea, au kwa mfano gesi hivi.
Kwa hiyo tunawabana, tunahakikisha tunawabana wale wawekezaji wanatupa kodi badala ya kutoa misamaha ambayo inapunguza mapato ya serikali.
Kipato. Very good.
So long tukifanya hivyo tunaweza tukaenda tunapunguza kidogo kidogo deni.
Deni kidogo kidogo.
Tusipofuatilia kuna madhara yatakuja katika nchi yetu.
Kama madhara gani?
Itakopwa deni kubwa sana, lakini bado kwamba tutazidi kukatwa hela zetu, na sisi tusipofuatilia watoto kizazi chetu chote.
Asante sana. Kijana hapo okay, kijana hapo katikati.
Haja ya kufuatilia ipo kwa sababu inatakiwa ujue tunadaiwa shilingi ngapi, tumetumia shilingi ngapi, tumefanyia nini hilo deni, je, kuna maendeleo katika hilo deni? Kwa hiyo haja ya kufuatilia ipo.
Very good. Very good. Amesema kitu kizuri sana bibi.
Nani?
Amesema umekopa kwa ajili ya nini? Umetumia hilo deni. Me, that's where my issue is. Kukopa sawa, kama unaweza kukopa hata dola trilioni 100, mimi sijali.
Sasa Dani.
Lakini ngoja nimalize.
Ehe.
Sasa ukikopa hizo trilioni 100 umezipeleka wapi? Zimetoa tija gani? Kama ukienda trilioni 100 maendeleo yakaja, mimi sina tatizo.
Sasa
Lakini ukikopa trilioni 100 alafu ndio EPA, alafu sijui ndio account za nje za mabilioni, mtu waziri mshahara wake labda milioni 10, lakini unakuta na mabilioni na mabilioni na ndio hizo hela za mikopo.
hapo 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 hapo, huyo wa kufuatilia ni nani? Wewe mwananchi kama mwananchi, kiongozi wako au mtu gani? Tusiwe tunaongea tu hapo kwenye minibus
Tunawakilisha labda wabunge nani, labda waulize watu. Brother, wakufuatilia ni nani sasa?
Wawakilishi wetu wabunge, viongozi.
ambao ndio viongozi, ambao ndio wasiowapa taarifa wananchi kwamba tunaenda kukopa. Wakishakopa ndio wanatoa taarifa.
Tunawakomalia. Tunawakomalia bibi.
Malie.
Tunakimbia hivyo hivyo.
Shauri yako.
Acha hivyo hivyo.